Karibu katika tetesi za soka leo barani Ulaya, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa 6 2024. Na tuanze na klabu ya Juve ambao wamepiga hatua katika juhudi yao ya kumsajili kiungo wa kati wa Brazil Douglas Luiz kutoka Aston Villa. Na Chelsea wamefua nia yao ya kumnunua mshambuliaji wa Aston Villa na Colombia Jhon Duran mwenye umri wa miaka 20. Mlinzi wa Chelsea na England Lewis Colwill bado ananyatiwa na Bayern ambao pia wanataka kumnunua beki wa Ujerumani na Bayer Leverkusen anafahamika kama Jonathan Tah. Manchester United wanajiandaa kuchuana na Arsenal katika harakati zao za kumnunua mshambuliaji wa Bologna Mholanzi huyu Joshua Zirkzee ambaye ana kipengele cha kuachiliwa kwa pauni milioni 34. Pia Arsenal wanakabiliwa na changamoto ya kumbakisha mshambuliaji wao chini ya miaka 17 wa Denmark Chido Obi Martin ambaye anasakwa na Bayern. Pia Manchester United wameandaa orodha fupi ya washambuliaji huku mashambuliaji wa Brentford ya Uingereza Ivan Toney na mshambuliaji wa Lille na Canada Jonathan David wakizingatiwa sana au kuweza kuchukuliwa na Man United. West Ham wamempa beki wa Uingereza Beki Johnson mkataba wa ulioboreshwa wa miaka 5. Na Fulham wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumnunua Silas Kutompa Mvumba mwenye umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Stuttgart iliyopo huko Ujerumani. Huko forward wa Kongo akiwa na thamani ya euro milioni 15 na huyu jamaa ndio na euro milioni 15. Arsenal wako tayari kumuuza mlinzi wa Scotland Kieran Tierney kwa hasara msimu huu, na ofa ya pauni milioni 15 itatosha kumpata mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 tu. Kiungo wakati wa Ujerumani Pascal Gross anajadiliana na Brighton kuhusu kuongeza mkataba wake. Pia Crystal Palace na klabu ya Ipswich Town na Southampton wanawania beki wa Roger Gage Neves kutoka Wales. Beki huyu anafahamika kama Roger Gage Neves kutoka Wales. Beki huyu ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 18, wanamuania aweze kupata saini yake. Watafanikisha? Basi hizi ndizo tetesi za leo Jumatano tarehe 12 2024, tetesi za soka barani Ulaya leo Jumatano.